Mungu analo kanisa hapa duniani, watu wa Mungu, na lazima tuielewe imani ya watu wa Mungu. Nje ya hapo tutadanganywa. Karibuni.
Karibu sana.
Asante mtu wa Mungu.
Swali lako liwe live.
Na maswali haya tutayajibu kwa imeandikwa kwa Biblia, itatoa majibu. Kwa hiyo wale ambao wana maswali usisite. Mtu wa Mungu, karibu sana, karibu sana mtu wa Mungu.
Yeah. Kwa jina naitwa Filimoni.
Ndiyo, karibu mtumishi.
Ni swali langu kwanza ni maswali kama mawili mfululizo.
Ndiyo,
Swali la kwanza
ndiyo,
ni kuhusu nielewe jina la Mungu ni lipi.
ndiyo,
Kwa sababu hapo kwa mfano mimi hapa nikiwa nyumbani wananiita baba, lakini sio jina langu.
ndiyo, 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 sawa, ndiyo.
Sawa. Kwa hiyo ni nijue jina la Mungu ni lipi, ni nani?
Jina la Mungu ni lipi?
Ni lipi?
Asante.
Kwa sababu kipindi kile Musa anatoa Wanaisraeli Misri, akaambiwa kwamba mimi Mungu mimi niko.
Ndiyo,
Unaona?
ndiyo, uliza swali.
Kwa majina mbalimbali kwa akiyasema Mungu.
Ndiyo,
Swali la pili ni kwamba ngoma nifahamu kwa nyinyi ni Wasabato hapa Nyakanazi
ndiyo.
ambao mlikuwa mnajumuika pamoja na wenzenu. Sasa ningeomba nifahamu shida gani ambayo imefanya mkajitenga nao, tatizo ni nini? Maana katika ibada bado waabudu Jumamosi hawajahama. Shida ni nini imefanya ikaonekana kwamba hawa jamaa sio sahihi, imani yao imebadilika? Hebu tusaidie kwanza, mchungaji, shida ni nini?
Asante, asante mtumishi, tunaendelea. Akai tuna mic.
Labda nilihitaji kama.
Tumwachie mic. Tumwachie mic. Basi mtumishi utabaki hapo hapo na mic, ila kwamba kama utakuwa umejibiwa utasema kwa kweli nimejibiwa swali langu. Hebu mtumishi hapo tumpeni Biblia. Tumpeni Biblia hapo mtu wa Mungu. Kwanza ameuliza kwamba jina la Mungu ni lipi? Jina la Mungu ni lipi? Hebu fungua Biblia yako, fungua Biblia hapo. Fungua Biblia yako. Nahitaji turahisishe. Katika Biblia hapo mwanzoni hapo
Ile mashine naweza kufunga saa ngapi? Maana
pale
tumemzidia pale.
tutaomba tuhamie. Basi tuwaombe ndugu ambao mmeketi pale, tunaweza tukahamia huku sasa hivi jua sio kali. Mwenye ofisi kidogo anahitaji kuwe na uwazi kidogo, basi tusogee huku kidogo, watu wa Mungu. Sasa angalieni, fungua mtu wa Mungu kwenye Biblia yako hapo mwanzoni tu kwenye ukurasa hizi kurasa ndogo ndogo, ukurasa wa 5, kuna neno linaandikwa tunza, inaandikwa tunza, inaandikwa tunza. Umeliona hilo neno limeandikwaje? Tunza, si ndivyo mtu wa Mungu?
Yeah.
Tunza, naomba tusomee vizuri kwenye Biblia hapo. Tunza. Tusomee mtu wa Mungu. Tusomee. Aha, sawa. Mtu anaweza kutusomea hapo. Michael, tusomee. Tunza. Hebu soma hayo maneno. Tunza hayo, Tunza.
Inasema tunza katika
Katika
kitabu hiki
kitabu hiki, yani Biblia, neno hili Bwana, yani kwa herufi kubwa, au Mungu kwa herufi kubwa,
neno hili Bwana au Mungu kwa herufi kubwa lionekanapo kuandikwa hivi kwa herufi kubwa
lionekanapo kuandikwa hivi kwa herufi kubwa, linaonyesha hili jina kwa herufi kubwa ni takatifu sana la Mwenyezi Mungu, yani Yehova.
ni kuonyesha hilo jina kwa herufi kubwa lililo takatifu sana la Mwenyezi Mungu, yaani Yehova kwa herufi kubwa, waliolitumia Wayahudi kwa lugha ya Kiebrania
Ndiyo, ndiyo. Kwa lugha ya Kiebrania walitumiaje?
Yehova.
Yehova au Yahwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jina la Mungu anaitwa Yehova au Yahwe. Kwa hiyo mwenzetu alihitaji kujua kwamba jina la Mungu anaitwa nani?
Anaitwa Yehova au Yahwe, lakini pia Mungu ni jina lake ambalo pia linatambulisha mamlaka yake, yeye ni muumbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni jambo la pili. Tumekujibu hapo mtu wa Mungu. Asante. Asante sana mtu wa Mungu. Tuende jibu la pili, tuende swali la pili.
Sawa.
Twende swali la pili. Ya maana tumekupatia ushahidi hapo. Swali la pili mwenzetu ameuliza kwamba nyinyi ni Wasabato, mbona nyie sasa mko tofauti na Wasabato wengine? Kwamba nyie mbona mko tofauti na Wasabato wengine? Aha, sisi ni tofauti na Wasabato wengine kwa sababu ya mafundisho, kwamba sisi tumeamua kurudi katika imani ya watangulizi, imani ya mitume na manabii. Kwanza hebu tusome kitabu kile cha Waefeso 2 mstari wa 20.
Waefeso 2.
Waefeso 2 mstari wa 20.
Neno la Bwana
Waefeso 2 mstari wa 20, neno la Mungu linasemaje?
anasema hivi
Anasemaje?
kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni
Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwanza imani ya watu wa Mungu inapaswa ijengwe kwenye imani ya mitume na manabii, kwamba mitume waliaminije, manabii waliaminije.
na manabii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ukija kuangalia hasa ambacho sisi kimetutofautisha ni Mungu tunayemwabudu. Sisi Mungu tunayemwabudu yupo, ambaye huyu Mungu ambaye sisi tunamwabudu ana mwanaye anaitwa Yesu Kristo. Wao Mungu anayemwabudu hana mwana, maana fundisho la utatu linakataa Yesu sio mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa sisi tunaabudu kwamba kuna Mungu mmoja aliye Baba na kuna Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo, lakini tunaamini ya kwamba kuna Roho mmoja, Roho wa Mungu na Roho wa Kristo kama ambavyo tumefundisha. Lakini wenzetu wanaamini kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba hawa wote ni Mungu. Maana yake kwamba hawa wote hakuna ambaye ni Mungu, yani ila wote wanatengeneza ni kitu kinachoitwa nini? Mungu. Kwa hiyo ukija kuangalia hilo ni fundisho la kipagani ambalo mitume kwanza walilipinga, lakini hata Wasabato wa kwanza wa awali walilipinga. Sisi tumerudi katika hayo mafundisho. Kwa ndio tofauti yao. Kwa tofauti yao ni Mungu yupi tunayemwabudu. Kwa sisi tunaabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kama ambavyo tumefundisha, na huyu Mungu aliumba kupitia mwanaye, na huyu Mungu ndiye mwenye mbingu. Tofauti na hapa ni moto. Tofauti na hapa ni moto. Mungu mwenye mbingu ni anaitwa Baba, ana mwanaye anaitwa Yesu Kristo, na kwa kuamini hivyo tunapata kuokolewa. Labda tuweze kuongezea kidogo ili tulikazie hili jambo likae vizuri. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5.
Sura ya 5 anzia mstari wa 4.
Yohana wa kwanza 5 sura ya 4 anasema,
Ndiyo
Bwana asema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Bwana anasemaje? Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu,
huushinda ulimwengu. Huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu,
na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
ndiyo imani yetu.
Imani yetu ikoje? Ndiyo,
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndiyo, Yesu ni mwana wa Mungu. Kumbe anayeshinda ulimwengu ni yeye anayeamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa wenzetu wamekataa, wanasema kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, ila Yesu ni Mungu mwingine ambaye walikutana tu na Mungu mwingine wakakubaliana kwamba wewe uwe baba, wewe uwe mwana. Huo ni uongo, sisi tuliyakataa hayo, ndio maana tukatoka. Kwa hiyo sio fundisho la Biblia, sio fundisho la mitume, sio fundisho la manabii. Asante mtu wa Mungu, asante.
Amen.
Kuna mwingine mwenye swali? Bado na swali mtu wa Mungu? Basi
Mimi nafikiri ningeomba kwamba kidogo ukazeepo kwamba sasa ijapokuwa wanasali siku ya Sabato sasa na hayo mafundisho, je, kuna mbingu au ni kujiburudisha?
ndio. Aha, angalieni sasa. Unajua hata Waisraeli hata kipindi cha Elia wanamwabudu Baali. Unajua walimwabudu Baali siku ya Sabato. Walimwabudu Baali siku ya nini?
Ya Sabato,
Sabato. Ila Mungu hakuikubali hiyo ibada. Sabato lengo lake, hebu tusome kwenye amri 10 pale.
amri 10 za Mungu.
Amri 10 za Mungu, kitabu kile cha Kutoka sura ya 20. Soma amri ya 4 kutoka 20 mstari wa 8 hadi wa 11.
Bwana asema, ikumbuke siku ya Sabato itakase,
Bwana anasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba
siku utafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
ni Sabato ya Bwana Mungu wako, sio ya Sabato ya Bwana Mungu zako. Kwa hiyo maana yake kwamba kumbe tunaikumbuka siku ya Sabato, lengo lake ni kuturudisha kwa Mungu wa kweli. Na huyu Mungu wa kweli ni Baba aliumba kupitia mwanaye kwa muda wa siku sita, na ya saba akaitenga, akaiweka wakifu kwa ajili ya makusudi yake matakatifu, yaani ibada na kutenda matendo mengine mema kama kuhudumia wagonjwa mfano wake. Kwa hiyo maana yake kwamba lengo la Sabato ni kuturudisha kwa Mungu wa nini? Wa kweli wa Biblia.
Kwa kweli
Nje ya hapo Yesu anayaita hayo ni mafundisho ya wanadamu. Sasa tunaweza tukajiuliza kwamba je, wale ambao wanafundisha mafundisho ya wanadamu na wanasema kwamba wanaenda kuabudu, je, hiyo ibada Mungu anaikubali? Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9.
Bwana asema,
Bwana anasemaje? Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9.
Mathayo 15 mstari wa 8 na 9, Bwana asema hivi, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Ndiyo, watu hawa huniheshimu kwa midomo tu, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure.
ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, nao waniabudu bure, wakifundisha
Ndiyo, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu
Kumbe wale wanaofundisha mafundisho ambayo ni maagizo ya wanadamu, Mungu anasema wanamwabudu nini?
bure.
Bure. Kwa hiyo maana yake kwamba hata kama wakiabudu siku ya Sabato, Mungu hiyo haitambui. Na wakati mwingine ilifika mahali Waisraeli akawaambia niondoleeni hata manyimbo yenu, akayakataa. Kwa hiyo maana yake lengo la Sabato ni kuturudisha kwa Mungu wa kweli. Kwa fundisho, kuna mafundisho ya wanadamu likiwemo fundisho la utatu ambao liliasisiwa mwaka wa 325 pale Nisea na Konstantini mfalme wa Rumi, ambaye aliita maaskofu wote katika ufalme wake akihitaji kuingiza upagani ndani ya kanisa. Ndiyo maana kwamba fundisho hilo likaasisiwa, na mwaka huu wa 2025 ukifuatilia kwenye vyombo vya habari, TV na magazeti, vyote vinatangaza kwamba huu ni mwaka wa Jubilee, wanasherehekea ushindi wa fundisho la utatu likitimiza miaka 1700 tangu lianzishwe. Kwa sisi tumekataa hayo mafundisho ya wanadamu, maana ni kupotea, na Mungu anasema hao wote watakuwa kuni kumsaidia shetani aungue. Kwa hiyo ndiyo maana tunawatolea wito, tunawapatia ushahidi maandiko ambayo waliamini hata wale Waadventista wa Sabato wa kwanza. Kwa maana yake kwamba kuna imani ya Wakristo. Ndiyo maana sisi kama Wakristo tumerudi tukiendelea kusimama katika mafundisho ya mitume na manabii, na tukirudi na tukikaa au tukibakia katika Sabato ya Bwana. Labda tu kwa kukuongezea mtu wa Mungu, hata kwenye Sabato ambayo unasema wanaitunza au wanaabudu, kuna namna ya kuitunza, hiyo walishaiacha.
Kweli
Ila sisi tunajifunza namna pia hata ya kuitunza nini?
Sabato.
Maana Mungu ameelekeza namna ambavyo hii Sabato tuikumbuke na tuitakase, si ndivyo? Tuikumbuke na tuitakase. Kwa hiyo tofauti ni hiyo tu, mtu wa Mungu, ni mafundisho. Kwa hiyo imebaki kwamba mnakusanyika hiyo siku, lakini mafundisho yakiwa ni mengine. Sisi hayo tuliyakataa. Kwa hiyo tunakaribisha mwingine mwenye swali